Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Maana yake sasa, ama leo nimeona
محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na kutaja sababu za kupatikana amani katika dunia, na kwamba amani katika dunia haipatikani kwa maguvu wala kwa maonevu wala kwa vishindo na vitisho. Binadamu ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, na yeye peke yake ndiye mwenye kumjua alivyo binadamu huyo. Asiyakadhani mtu kwamba labda kwa sababu ya silaha kubwa alizonazo na dola aliyonayo ataweza kummiliki binadamu akamtisha, halafu akapata amani. Hapati amani. Kiumbe hichi yule muumbaji wake ameziweka sababu za kupatikana amani katika dunia. Tumezitaja baadhi yake, na insha Allahu taala leo tunaendelea na sehemu nyingine ya sababu za kupatikana amani katika dunia. Wa min muqawwimati al-amni fil islami, na katika mambo yenye kusimamisha amani ndani ya Uislamu, iqamatu sala, ni jambo la kusimamisha ibada ya sala. Kwanza, haipatikani amani ila katika Uislamu, na humo ndani ya Uislamu amani haipatikani vile vile isipokuwa kwa jambo la kusimamisha ibada ya sala.
Na si kusali peke yake, bali kusimamisha ibada ya sala. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya sala ndo kipimo cha utiifu na unyenyekevu kwa mja upande wa Mola wake. Kipimo kikubwa ni hicho. Ukitaka kumpima binadamu na kuona hapa panafaa urafiki naye, mimi nafaa kumwamini mie huyu kwa kushirikiana naye katika biashara, na hapa ninaweza nkenda mie nikapata salama katika kuoa mke kwa huyu, na kwa upande mwanamke vile vile naweza nikampata mume bora mie. Na amtizame mtu katika kipimo cha ibada ya sala kwanza, kabla ya kila kitu. Ni kipimo cha utu, ni kipimo cha unyenyekevu, ni kipimo cha uadilifu ibada ya sala, lakini pale itaposimamishwa na sio kuinama na kuinuka tu. Ndani ya ibada ya sala kumewekwa wakati maalumu, lazima ahudhurie mwenye kusali. Jambo la kwanza hilo ambalo la uadilifu na akili yake mtu imeshughulika sana, hasahau ni kwamba ibada imewekewa wakati. Basi salama ya ulimwengu itapatikana kwa wenye kuswali, tena wanaswali kwa nyakati, maana watakuwa ni watekelezaji wa ahadi katika mambo yao mbalimbali, pindi wakiliweza moja hilo jambo la kuhudhuria kwenye sala kwa wakati. Wakishindwa hapo, itaonekana wazi kwamba hawako serious katika mambo. Ikiwa hawako serious katika wito wa Mwenyezi Mungu, bila shaka wataharibu nyadhifa zozote watakazopewa duniani, wataziharibu. Madhal hawakujali ile ya Mwenyezi Mungu kwanza. Mwenyezi Mungu ametamka waziwazi, inna salata kanat ala almu'minina, ala man? Ala almu'minina kitaba mawquta. Hakika ibada ya sala imekuwa juu ya watu maalumu, lakini juu ya wale wenye kuamini. Kama zimeshaota mizizi imani katika nyoyo, basi hii sala ni fardhi iliyowekewa nyakati maalum. Unaingia wakati na hawezi mtu kuswali kabla ya kuingia wakati. Na kwa hapa ndo yale anaotukumbusha siku zote mzee wetu, shekhe wetu, kwamba waadhini wengi wanaadhini kabla ya wakati. Na kweli bwana, wanasukuma tu dakika 20 nzima kabla ya wakati. Ina maana ya kwamba unamwadhinia mtu mgonjwa nyumbani kwake, hawezi kwenda katika jamaa, karuhusiwa. Ukiadhini kuna mwanamke kwenye nyumba ameruhusiwa asali nyumbani yeye, ina maana utamsalisha huyo kabla ya wakati. Na Mwenyezi Mungu hakubali ibada yoyote ambayo itasaliwa kabla ya wakati, haikubali Mwenyezi Mungu. Kanat ala almu'minina kitaba mawquta, lazima watu wachunge nyakati. Muadhini ameaminiwa katika wakati, lazima apatikane muadhini mwenye kujua time za sala zinaingia wakati gani, na anaweza kuwa ana uoni wa kuangalia saa ile pale saa ngapi. Sio kwamba muadhini anakuwa hajui hata kutazama saa bwana, atakuja kujiadhinia ovyo, atawasalisha watu nyakati sizo. Hairuhusiwi kusali mtu kabla ya wakati ila kwa msafiri ambaye yeye sheria imempa kukiswali kipindi kabla ya kuingia wakati wake, kwa kutanguliza jamu takdimi au kuchelewesha jamu taakhiri. Yeye ana nafasi nyingine Mwenyezi Mungu amempa, ili na yeye asipate kuwa na udhuru mbele ya Mola wake kwamba mimi nilikuwa safarini, mimi kazi zangu safari tupu, situlii mimi, ndo ninapotulia mimi usiku saa 4 ndo ninatulia, kwa hivyo ndo huziswali sala zote. Hata yeye pia hatakuwa na udhuru, ameambiwa aswali kinamna yake. Tukiangalia kwenye Qur'ani al-Karim, kwa nini amani ya ulimwengu itapatikana kwenye ibada ya sala? Tukitupa macho katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu alikuwa akieleza hukumu na sheria za ndoa, mke na mume, na vipi mali itarithiwa kwa mke madhali mumeo yamekufa. Ameeleza sheria hizo, lakini katikati ya maelezo amekuja na maneno Hafidhu ala salawati wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Kwa nini ikaja aya ile pale katikati ya maelezo, kisha baada ya aya ile ikarejea tena pale pale mtiririko wa aya unaozungumza habari ya sheria za mke na mume? Hii ni kwa sababu yale yote yataweza kutekelezwa ikiwa litafanywa jambo moja, ikiwa watu watahifadhi juu ya sala tano. Na ndiyo maana yakaja maneno pale, hafidhu ala salawati, hifadhini juu ya sala zote. Na kuhifadhi pale ni kuhifadhi nyakati hii. Wasalati alwusta, na hasa ile sala iliyotajwa ni ya kati na kati. Ziko dalili za waziwazi zimekuja kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu, as-salati alwusta hiya salatu al-asri. Maana Mtume siku ya vita vya Khandaki walikuwa wameshughulika yeye na maswahaba kuchimba Khandaki. Siku ile palisahauliwa kuswaliwa la asiri, kaja kakumbuka Mtume magharibi. Wale maswahaba walikuwa wanaona kwamba labda leo takhfifu imekuja, waliogopa hata kumkumbusha Mtume, maana kulikuwa na kazi muhimu zaidi nafanywa ya kuhifadhi roho za watu, maana makafiri wameilemea Madina. Jeshi kubwa sana limekuja na ikaitwa vita vya Ahzabu vile kwa jina jingine, manake ilikuja majeshi makubwa sana ya makafiri zaidi ya 12,000. Basi Mtume alisema baadaye, shaghaluna ani salati alwusta, wametushughulisha leo maadui hawa na kuiswali ile swala ya kati na kati, haiko katika mchana wala katika usiku, iko pahala katikati hivi. Qatalahumullahu, Mwenyezi Mungu awaangamize na wao, wametushughulisha mpaka imetupita leo swala hii sisi. Kwa hivyo hafidhu ala salawati, maneno haya yamekuja katikati ya maelezo ya sheria ya mke na mume, kwa sababu hazitoweza kutekelezwa sheria zile. Mke hatoweza kujua nini hasa haki zake, haki za mumewe ambazo ziko juu yake, na yule mume hawezi kujijua wala kazithamini haki za mkewe ambazo ziko juu yake, mpaka kila mmoja awe amehifadhi swala tano, yaani amehifadhi kuzungumza na Mola wake. Pale kuna ahadi za chukuliwa baina ya mja na Mwenyezi Mungu, anachukua ahadi vile vile, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Haya ni mafungamano ya Mwenyezi Mungu na mja wake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye maneno haya yakitamkwa mbele yake, hadha baini wa baina abdi, haya ni mafungamano kati yangu mimi na mja wangu. Wali abdi ma saala, na mja wangu atayapata na yaomba yote. Hiyo ndiyo habari ya salaha ilivyo. Hapa ndo amani itapatikana kwa kuonekana Waislamu wote wameshughulishwa na ibada ya sala, kila kitu kitakuwa rahisi baadaye. Lakini kama imepuuza sala, bora karata. Kama sala itakuwa iko chini, bora mechi ya futuboli. Kama sala itakuwa chini, bora mdundiko kwa wanawake na wanaume. Kama sala itakuwa chini, bora rusha roho kwanza. Kama sala itakuwa iko nyuma, bora chengine chochote cha duniani. Basi fahamu hakuna salama. Maana yake wakidharau watu wito wa Allah, basi wito wa mwingine fahamu kwamba ndo utadharaulika zaidi. Na kwamba kuheshimu roho ya mtu, mtu tabu kuheshimu roho ya mtu mwingine, madhali yamedharau amri ya Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo maana yake. Kwa hivyo ndiyo maana katika ulezi wa Kiislamu Mtume akasema, muru auladakum bisalati idha balaghu sab'an, waamrisheni watoto wenu kwa ibada ya sala, na mapema udongo upatikane ulimaji. Ibada ya sala wakifika miaka 7, anzeni kutoa amri majumbani, wapate kujizoeza, waizoee mpaka swala iwe ni kitu cha kawaida kwao kimaumbile, kiko ndani ya akili, kiko ndani ya nyoyo, kiko ndani ya viwiliwili. Tena Mtume akatahadharisha, wadhribuhum, sasa anzeni kuwapiga mikwaju, idha balaghu ashran, pindi wakifika miaka 10. Sasa wazazi majumbani, tumieni vipigo, bakora, tena uwe serious mpaka kuone mwanao kwamba du, kumbe hii swala kitu kikubwa sana hii, mbona kama sana kama hivi, huyu ananipiga hivi hivi, ananipiga kama hivi. Kwa nini? Kwa sababu ikiweza kuheshimiwa ibada hiyo, ndio yataheshimiwa mambo mengine mbalimbali ya binadamu.
Na kwenye ibada ya swala kuna mkutano wa Waislamu kutwa mara 5, na kuna mkutano mkubwa zaidi wiki mara moja, na kuna mkutano mwingine mwaka mara moja katika mambo ya Eid al-Haji au Eid al-Fitri. Kwenye mikutano ile Waislamu watakiwa wawe kitu kimoja, tena wanapendana, madhali wanarukuu pamoja, kwa kuisikiliza amri ya imamu mmoja, wameelekea kwa Mungu mmoja na wameelekea pahala pamoja tu, kibla peke yake. Hakuna mtu mwingine ambaye kaelekea huku wala huku, wote wako pahala pamoja. Ina maana jambo lao ni moja. Halafu ndani ya ibada ya swala kuna suala la kuangaliwa sana kuhusu upangwaji wa safu. Mtume ikimshughulisha sana upangaji wa safu katika sala, alifika kusema sawu sufufakum wataqarabu wa'tadilu wahadhu baina al-a'naqi wasuddu al-furuja, wekeni sawa safu zenu na mkurubiane, mlingane na mulinganishe baina ya mabega na shingo, na vile vile zibeni mwanya. Kisha akasema wala takhtalifu, msije mkakhitilafiana kwenye safu za sala. Mkikhitilafiana kwenye mistari, fatakhtalifa qulubukum, zitakhitilafiana mpaka nyoyo zenu vile vile, mtakuwa hampendani, hamtambuani, hamfahamiani, chuki mtindo mmoja, husna mtindo mmoja, ukatili mtindo mmoja. Mnaswali pamoja swala, halafu mkitoka nje kila mmoja kwa ajili ya chama chake cha kisiasa amekuwa adui wa mwenziwe, anakuwa adui wa Muislamu kuliko hata kafiri yoyote yule. Ina maana ya kwamba pengine ni uwekaji wa sala, ni uwekaji wa safu za sala limefanya jambo wawe mbalimbali nyoyo zao. Dharau jambo dogo kiliona, lakini hatari yake ni kubwa sana. La tusawunna sufufakum, kisha Mtume akatamka kwa kiapo, na apa kuwa mtaziweka sawa safu zenu. Au la yukhalifanna Allahu shirarakum, au Mwenyezi Mungu atakuwekeeni wabaya wenu wakuteseni. Thumma tad'u Allah fala yustajaba lakum, kisha mtamwomba Mwenyezi Mungu msijibiwe. Kosa liko wapi? Ni kwamba mmeweka safu vibaya. Mtafika wakati mpaka dua zenu hazikubaliwi vile vile. Na hapa kuwa mtaziweka safu zenu sawa, na hapa kwa kiapo mtaweka amweki, maanake Mtume kahamaki. Basi katika jambo lenye kuweka amani katika ulimwengu ni jambo la ibada ya sala, iqamatu sala. Limadha? Lianna salata, kwa sababu hiyo sala tanha, vile vile inakataza anil fahshai, kutokana na machafu yote yaliyohusu viwiliwili, zina, liwati na mengineyo. Sala inakataza mambo hayo, maana mwenye kusali itabidi ajiulize mara kumi kumi, sasa hivi nimeswali nikaichafue sala yangu mimi kwa mambo ya kipumbavu? Basi sala ya kweli, mtu aliyezama ndani ya sala inamtoa katika machafu wal munkari, na kumkataza katika uovu mwingine mbalimbali. Sala ndiyo kazi yake hiyo. Kwa hivyo hapa ndiyo pahala pa kuwekwa amani. Sio kwamba mtu kawa Muislamu peke yake ndio amani itapatikana, hapana. Wale wale Waislamu watakuwa ni maadui kwa Waislamu wenzi wao mpaka watapokuwa wanasali kweli kweli, tena kwa kuihifadhi swala yenyewe, sio kusali tu, kuhifadhi swala. Kuhifadhi sala ni kuhifadhi nyakati, kuhifadhi sala ni kuhifadhi unyenyekevu ndani ya sala. Qad aflaha almu'minuna, kwa hakika wamefaulu wenye kuamini. Alladhina, wenye kuamini ambao hum fi salatihim khashi'una, ambao wao ndani ya swala zao wanakuwa ni wanyenyekevu, hawaripui ripui wakaondoa njiani, wanazama ndani ya sala, akili zao zote ziko pale, wanajua sasa wanazungumza na nani. Na akenda mtu katika rukui huwa anajua ninasema nini na maana yake nini. Hawe anashtukia tu kwenye rukuu kwamba asoma alhamdu katika rukuu, akaja akasema kumbe nimerukuu mimi. Wala hatofika kwenye tahiyatu akawa anasoma alhamdu, au kwenye qiyam anasoma tahiyatu. Ile ni kwamba akili yake imeondoka, haipo. Ni kwamba anakijua akisemacho kila kwenye nguzo ya sala, kwa sababu yuko mbele ya Mola wake wakati ule, anaogopa kuudhi, na swala anaiswali ili faida imrejee yeye, si kama Mwenyezi Mungu anapata faida yoyote ile ndani ya ibada hiyo. Ibada inakurejea mwenyewe faida yako.
Sasa kipimo cha mtu ndo kiko hapo. Vipi jambo ambalo lina faida na yeye, namna anavyolifanya atalifanya vipi? Pale anapojua kwamba mimi hapa ndiyo nitapata pesa, hapa ndo ninapata maisha yangu. Mtizame mtu katika mambo ya kidunia namna gani anavyoenzi na kutunza jambo lake. Si fundi muwashi, si mshoni wa cherehani, si mwalimu wa skuli, si daktari mwenye kujua sasa pana competition, kila mmoja na kijispitali chake cha private, na kwa hivyo nikifanya pumbavu hapa, nikifanya uzembe, basi ni kwamba hapa hapiti mtu kwangu mimi. Atawatafuta madaktari wazuri sana waajiri pale, na huduma zake atataka kuzifanya zenye kuwashinda watu wote. Usafi wake utakuwa ni usafi kuliko hospitali zote. Yakija mashindano pale ya kuangaliwa hospitali zote, anataka yeye aambiwe kachukua nafasi ya mwanzo. Jambo la kidunia hilo. Sasa kipimo sasa kiko pale kwenye swala. Ukitaka kujijua hasa mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni nani, namna gani umekitambua cheo cha Mwenyezi Mungu, unajiangalia namna unavyoswali, au muangalie mtu vile anavyoswali, ndipo utapojua kwamba do hanifai yule moyoni mwake.